Asifiwe sana. Nawakaribisha tena katika somo letu la ubatizo sahihi, mada yetu ya ubatizo sahihi au ubatizo wa kibiblia. Leo tunaingia tena katika somo la tatu, aina za ubatizo. Je, kuna aina ngapi za ubatizo? Je, ubatizo wote ni sawa? Huyu akibatizwa kwa ubatizo huu, huyu mwingine ule, mwingine ule, je, ni sawa au kuna aina ngapi za ubatizo kulingana na neno la Mungu na sio kulingana na maoni ya mtu? Biblia inasema kuna aina moja tu ya ubatizo, na huo ni ubatizo wa kibiblia. Tunaona tunasoma katika kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 4 na mstari wa 4 mpaka wa 5. Tunaona neno la Mungu linaeleza wazi. Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 4, Biblia inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo tunaona mpaka mstari wa 6 unazidi kuongezea kwamba ubatizo ni mmoja tu. Na huo ubatizo tunaupata wapi? Ni ule ubatizo wa kibiblia. Kama unataka kubatizwa sahihi, basi hakikisha ubatizo wako unaungwa mkono na Biblia. Kwa kuwa tumeona katika masomo yaliyopita umuhimu wa ubatizo, na kama utabatizwa vizuri, basi huwezi kuingia mbinguni. Kwa maana Biblia inasema, tuliona katika Marko 16 mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo kama umebatizwa vizuri kwa ubatizo wa kibiblia, hiyo ni hatua ya kwanza ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wapendwa, hatuna batizo nyingi, tuna ubatizo mmoja tu ambao ni wa kibiblia. Tunaongeza katika Wakorintho wa kwanza, tusome ile sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene pamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Kama Kristo hajagawanyika, basi na ubatizo haupaswi kugawanyika, wapaswa kuwa ubatizo wa aina moja. Anasema tena, je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Na shukuru anaendelea tena pale kusema, kwa hiyo haipaswi kubatizwa kwa batizo mbalimbali, lazima kuwe na ubatizo mmoja tu ambao ni ubatizo wa kibiblia. Lakini imetupasa kukumbuka huo ubatizo wetu ambao ni ubatizo wa kibiblia una hatua. Ubatizo una hatua zake. Tunaona kwanza kuna ubatizo wa maji, ubatizo wa maji, na pili kuna ubatizo wa Roho. Anasema ubatizo wa Roho na ubatizo wa moto. Huo ni ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho. Kwa hiyo hizi ni hatua. Kwa hiyo tunapofika katika aina moja tu ya ubatizo wa kibiblia, sio ubatizo kulingana na mapenzi ya mtu fulani, ila lazima uwe ubatizo wa kibiblia. Huo ubatizo ambao unathibitika kibiblia tunauona katika viwango viwili. Kwanza kuna ubatizo wa maji, lakini pili Tunaona kuna ubatizo wa Roho. Hebu tuone Biblia inatuambiaje kwa habari ya aina hizi mbili za ubatizo. Tunaona katika Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 mpaka 5. Yohana Mtakatifu 3 mpaka 5. Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Mstari wa 5, Yesu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho. Kwa hiyo hizo ni hatua za ubatizo. Unabatizwa kwa maji ili kuosha dhambi, ili damu ya Yesu Kristo ikutakase, alafu ndani yako aingie Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasoma tena katika kile kitabu cha Matendo, Matendo sura ya 2 mstari wa 38 na kuendelea. Matendo 2:38 na kuendelea. Biblia inatueleza vizuri katika kitabu cha Matendo 2:38. Biblia inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, koma, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa baada ya kubatizwa kwa maji ndio unakuja ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unaupataje ubatizo wa Roho Mtakatifu? Tunaona, twende katika Matendo ya Mitume ile sura ya 8, tuone ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Matendo 8:14 mpaka ule mstari wa 16. Biblia inasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona walianza kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu kwa maji kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Baada ya hapo ndipo wakawekea mikono ili wapokee Roho Mtakatifu. Tunasoma pia katika kile kitabu hiki cha Matendo, Matendo sura ya 19 mstari wa kwanza itasoma mpaka ule mstari wa 7. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7 kwa haraka. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akawakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Nitarudia. Baada ya kubatizwa, mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Huo ni ubatizo wa maji. Umebatizwa kwa ubatizo wa maji kwa jina la Bwana Yesu. Nini kikafuata? Mstari wa 6, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Kwa wametoka kwenye ubatizo wa maji wakawekewa mikono ili wapokee ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuja na kuteketeza moto. Roho Mtakatifu unateketeza dhambi zote, maana Mungu ni msafi. Roho Mtakatifu ni Mungu katika umbo lisiloonekana. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukaa ndani ya moyo wa mwanadamu, anatuma moto wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wa binadamu.
Dhambi zote ili kujitengenezea makao, ili Mungu ashuke katika umbo la Roho Mtakatifu apate kuwa mwalimu, kiongozi, mfariji na yote ambayo Roho Mtakatifu amekusudia kuyafanya katika maisha yetu. Kwa hiyo mpendwa, lazima ubatizwe sahihi kwa maji mengi na lazima ubatizwe kwa Roho Mtakatifu ili uweze kuwa kiumbe kipya. Na Biblia inasema na jumla yao walipata wanaume 12 ambao walibatizwa vizuri. Kwa hiyo mpendwa, hakuna batizo nyingi, ubatizo ni mmoja, na huo ubatizo mmoja lazima uwe ni ubatizo wa kimitume au ubatizo wa kibiblia kama tulivyoona. Kwa nini tunataka ubatizo uendane na ubatizo wa kimitume? Hii ni kwa sababu katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 20. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 19 mpaka 20. Biblia Takatifu inasema hivi, Waefeso 2:19 mpaka 20. Basi sasa, tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa huo ubatizo wako mmoja lazima uwe ubatizo unaoendana na mitume. Kwa nini? Kwa sababu tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Hakuna mtu mwingine, hakuna yoyote anayeweza kuwapita mitume kwa ufunuo ambao waliupata, kwa kuwa wao walitembea na Yesu Kristo mwenyewe. Na tunaona pia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa 10. Biblia inaeleza ikisema, kwa kadiri ya neema, huyu ni Paulo anasema, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalia jinsi anavyojenga juu yake, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo aliweka msingi kama mtume aliyetumwa kwa mataifa kulingana na Matendo 26:12 na kuendelea. Kwa hiyo yeye na mitume wengine waliweka msingi. Kwa hiyo angalia ubatizo wako unaobatizwa kwao au uliobatizwa kwao, au kama ni mtumishi wa Mungu, ubatizo gani unaotumia kuwabatiza wafuasi wako wanaoamini katika imani hii ya Yesu Kristo, wafuasi wa Mungu wanaoabudu katika kanisa lako au kanisa ambalo wewe unalihudumia. Kwa hiyo wapendwa, lazima ubatize kulingana na Biblia, sawa na mifano ambayo mitume wa Mungu walituonyesha. Tunasoma pia katika Wagalatia 1 ile sura, Wagalatia 1 kifungu kile cha 8. Wagalatia 1:8 tunasoma Biblia inatufundisha nini? Inasema hivi, lakini Paulo anasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Mungu ndani ya Paulo anasema mtu mwingine yoyote akifundisha, akihubiri kinyume na mahubiri ya mitume amelaaniwa. Kwa hiyo kama ubatizo wako haulandani na ubatizo wa kimitume, huo ubatizo ni batili. Rudia ubatizo, batizwa sahihi, kwa kuwa bila ubatizo sahihi huwezi kuingia mbinguni. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Tumeona katika Petro wa kwanza, tumeona katika Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 21, Biblia inasema ubatizo unaookoa ninyi pia Kwa kama hujabatizwa vizuri huwezi kuokoka. Tuliona tena katika Marko 16 ule mstari wa 16, Biblia ikieleza ya kwamba katika umuhimu wa ubatizo ikieleza ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo mpendwa, hatuna batizo nyingi. Mtu asijitetee kwamba ubatizo wangu unatosha, ubatizo ni ubatizo tu. Hapana, utaangamia kama bado haujabatizwa sahihi. Kwa mpendwa, angalia ubatizo wako. Hatuna batizo nyingi, ubatizo ni moja tu wa kibibilia. Huo ubatizo wa kibibilia lazima ufuate hatua, ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho. Lakini tunaona katika Yohana 3:3-5, Matendo 2:38, Matendo 8:14-16, Matendo 19:1-7, na ubatizo lazima uwe wa kimitume, kwa kuwa kwanza tumejengwa juu ya msingi wa kimitume. Pia mitume waliweka msingi. Tatu, ukihubiri kinyume na mitume umelaaniwa. Mpendwa, huu ndio ubatizo ambao Mungu anatutaka tuufuate. Bwana Yesu awabariki sana. Shalom watu wa Mungu.